KASI Media. Wow.
Asante sana.
Mama Madharau. Kwa nini nyimbo zako nyingi sana zinakuwa kama zinatuma ujumbe hivi?
Nihusu mimi. Yeah, it's all about my life. Najiimbia mimi, nafikisha ujumbe kwa watu wengine.
Okay, sawa. Gigi, tuanzie jinsi ambavyo leo umedress, nimependa jinsi ambavyo umetengeza hairstyle, nimeipenda.
Oh.
It's a new style in town au?
In America, not in town.
Okay.
This tells from US. Marekani.
Ni design ya nywele ambayo pia ni ya namna gani? Kwa sababu hatujawahi kuiona, unajua Bongo hii nywele.
Hii nywele ni lace wig kama malace wig mengine, sema rangi tu inakuchanganya roja.
Okay. Umeitengeneza mwenyewe au?
Hapana, Johnny, your time to shine everything you know all day, all day, brother. Bra, bra, bra.
La bei gani?
I like nane sijui.
Ah, okay.
Yeah.
Hongera.
Asante.
Hongera pia kwa penzi jipya.
Ah, okay. Asante.
Mke wa tajiri bilionea.
Yeah, billionaire wife. Sina mbambamba.
Moja kati ya sifa zako kwa mwanaume ni lazima awe na pesa kwanza.
Kwa sasa yes, yani tunauziana, hata ukiniumiza inakuwa zile hela zako ziko tamu baby. Sio tu kwamba umenitumia, unalia na moyo wako huku unamwambia zile hela baby nazimisi.
Tolala eh.
Yani unaniumiza, ulinitenda lakini ulinipa hela, so tutendane bure.
Nyie mtapata wapi hela?
Mbona binti ziko nyingi sana?
Nitakuwa mchoyo.
Sawa.
Aka.
Penzi jipya sasa hivi tumeona kwenye Instagram na trend, lakini pia siku za mwaka jana ile na miaka mingine iliyopita mara nyingi ulikuwa tunakuona uko na
Basi haya, jiungeni nyinyi mnifungulie TV show. Si mnafikiri kamera za babangu mdogo huko China niziagize na taa.
Watu wanashoot kwa simu na
mpenzi wako ambaye pia ni
Nina muda.
matala tu.
Cray.
Umeona sasa hivi nakwenda kupanda kwenye meza.
Na hivi karibuni tumesikia rumors kwamba like nyie mme break up na mko sawa.
And I'm very proud.
Kitu gani kilitokea Gigi?
Yaani enda kukaa na wapopo huko ni abebi you day
Hem, tuambie tuweke clear.
Naipenda hiyo nyimbo.
ude.
Baby love, baby love.
Yaani saa hizi mimi sijui naongea saa ngapi.
Unasema
Na pombe na kunywa base, unajua lazima nikae na watu wenye hano mic kidogo hano hano.
Kuhusiana na mahusiano yako yaliyopita ya Cray, nasikia hamko sawa sasa hivi na hamko pamoja kwenye mahusiano. Kuna shida nini kilitokea Gigi?
Ii, Salamu SK yuko huko anasubiria nikifika tu napokelewa na mweti kawe babangu mdogo.
ushasikia kila kitu naongea nini?
Tupate proof kutoka kwako.
Niacheni.
Proof gani babu? Mtu niko single mimi, magari taa
Labda shoga yako sasa hivi ni nani?
Hii Yesu.
zinawaka tu ananitongoza huko. Mbona kunizibia riziki?
Yesu Kristo.
Amefeli wapi Cray?
Wewe usiongelee watu walioisha, mimi niko new rent.
Hakuna, ni Yesu, ni Mungu.
Please, I'm begging you, I'm single. Is that okay?
Semgongwe naisha nakunywa sana madawa ya kienyeji.
Okay, uko single sasa hivi, hauko kwenye mahusiano.
Yaani kama wao wanaloga mimi nakunywa dawa za kuharisha, nakunywa vibaya mno.
Siwezi kuwa. Nimeona ex wangu umechanganyika.
Ex wako nani? Alikiba.
Ah, hujanikuta mlango wa chooni. Yaani nakuwa nikucha.
Nampendaga.
Ila daima.
Ila niko sexy.
Nyimbo zake unapenda
Malizeni mama interview.
Na yeye yuko single sasa hivi.
Ila nakunya.
Itawezekana chochote kama Mungu kapanga mna wengine.
Okay, Gigi, wewe ni watu kwenye nyimbo na kuimba sana.
Na kesho.
Gigi kila party yupo. Kwa kesho umekuja kwenye kama vile wanavyosema kila party upo au umealikwa kuna nyimbo umefanya.
Unaamini hivyo? Nimealikwa afu uzuri kwamba ubaya sijapenda, sijaambiwa dress code. So nimevaa sana kigigimani, you know?
Asa huyo ndo bilionea. Huyo bilionea.
Yaani nijue uko tu too savage I thought, but this two class they were supposed to tell me earlier,
Too savage.
Bilionea wangu yuko mmoja tu.
dress code things.
Yaani Deuji tuseme sijui
Nataka design nimechukua leo.
Moja kati ya comment ambayo niliona kwenye Instagram ni jinsi ambavyo mashabiki walikuwa wanaulizana Gigi analala saa ngapi?
Yaani kaka ana hela. Kanipiga cha. Baby, what you want?
Sijawahi kulala, silali.
Kaka nikamwambia Viben 6 pia sivitaki tena mbali.
Wewe jua silali, silali na sitaki kulala, naogopa kufa. Nilale niote ndoto za ajabu, niote nimekabwa,
Nimetulia huku.
Akipiga chafya tajiri.
niote nakimbizwa. Yaani hivyo.
Wewe nikisema tu nimebanwa na tumbo anakuuliza
Kwa hiyo Gigi wewe ulali every day.
I don't sleep, hata hapa yenyewe naenda huko kulewa.
unataka hospitali gani?
It's very nice thing.
Hapana.
Can you?
Kwa nini sasa? Kwa sababu unataka urest, upumzike kidogo.
Ah, ndo navyoongeaga mimi si Mswahili nimekaa sana mazoea.
I rest, sio lazima kulala usiku, nalala mchana.
Ananiharibu.
Hujasikia nikibaka imba mchana na rara, usiku nafanya ibada.
Na utasikia wewe ananiharibu sio yangu.
Ndio sisi.
Kwa hiyo nyinyi msijali, bilioni yangu mimi yupo pambe tu.
Wale mashabiki zako uliokuwa unapambana nao kuhusu
Yaani na hana shida na hizi mic, mtaniharibia ugali mko na huruma.
wanamwongelea Diamond amekuwa
Interview msikia nianze kuongea bwana wangu hapa.
una mapenzi na yeye unampenda kama msanii mkubwa. Mmemalizana nao vipi?
Nitamalizana nao leo nitaweza. Kila siku wanazaliwa wapi? Wengine wako tumboni. Wao wajue tu mimi ndo nimeshamaliza. Natamba naye. Niko naye. Bwana wewe kupost post Insta story la.
Gigi, hapo kwa Mondi hapo ulipost juzi picha yenu pamoja, picha kali of course, na ukasema unaweza kumwacha mpenzi wako kisa Diamond.
Anaachwa wallahi anaachwa.
Ile siku moto wake pengine akisikia
Anaachwa. Anaachwa wewe, yule mtu muhimu kwenye maisha yangu.
Kweli?
Ni kama kaka au baba. Ya hivyo. Hamna maswali ya maana leo jamani.
Yapo mengi tu.
Nahisi kuchoka.
Tumeona leo umeenda Insta Live na umeongea vitu vingi sana.
Ni kawaida yangu.
Na moja kati ya kitu ambacho pia watu kuna comment niliona pale kwenye Insta Live yako akisema kwamba Gigi wanamchokozaga, Gigi waga endi live hivi. Kwa nini wanakuchokoza? Na kuna
Kwa sababu bila mimi hawezi kutrend. Wewe hesabu hizi mic. Wewe nani ashaye kukuhoji kakangu?
mimi nakuhoji.
Ndio wewe unanioji, lakini sio peke yako, kuna kamera, kuna watu waliozishika na kuna wanaoshoot na kuna wanaoenda kuview. Go hata kwenye channel yako angalia viewers wangu na za wao wanaogombana na mimi. Mimi sigombani na mtu, nagombana na maisha yangu, ila wao wanajua kabisa upepo wa Gigi Money ni kiboko. So dili nao. Wao watoke na upepo na mimi uko upepo nimeleta kimbunga. Ukija na upepo nakupa kimbunga. So na trend yote honey. I don't give an F.
Kwa hiyo unaniambia maisha ya Gigi
Maisha yangu anatamani wasichana wote. Ni very luxury honey.
Wewe umetoka kuulizia nywele. What about makeup? What about nails? What about going out? I have a car. Bitches hawana magari.
Sawa Gigi, hapo hapo kuhusiana na Diamond.
Na nini?
Sawa? Ule ukaribu wenu na sometimes unapoonekana kama vile unaandika kwamba yani ukiwa naye kwenye mahusiano sio mara moja mara mbili unasema kwamba uko tayari unaweza kuwa naye kwenye mahusiano. Ni swala tu la yeye na muda, si ndio? Zuchu sasa hivi yupo na Diamond na wewe uko karibu na Diamond.
Afu ni shoga yako.
Huoni kama sometimes Zuchu anaweza kafeel insecure?
Niliongea niko tayari tangu iko Nazari kaka, usinikasirishe.
Hauwezi, yani unaona kama mapenzi yako yanakuwa insecure.
Yaani tangu mimi nikogo tayari. Tangu huko nilisemaga chini ya uvungu niko tayari.
Ndio.
Kwa leo kesho tungekuwa tayari kwa sababu yuko Zuchu shoga yangu. Msitugombanishe na shoga yangu.
Kwani yeye Diamond huwa anasemaje?
Sasa wewe uko insecure.
Hajawahi kukataza kwamba usiwe unaongea vitu kama hivi?
We anikataze we unaanzaje wewe? Ananikataza kwani hisia zake moyo wangu hata akininunia. So ishia pesa yule kaka ananichanganya.
Kwani yeye huwa anasemaje? Yeye yuko tayari?
Aseme nini pambe? We bwana unamwongelea Nasibu unajua. Si unajua kama unamwongelea unamfahamu.
Sasa Gigi amepita Alikiba leo akasema namtamani hapa.
Hana baya yule nyie.
Amepita Kiba akasema pia.
Mimi nakutamani hata wewe kaka, umejiona ulivyonyoa kama anchiancho.
Kokoto fulani. Aje mbele ya kamera huyo.
Yaani mimi nakutamani hata wewe.
Kaka.
Yaani niko hivi, niko ase ase, niko yaani niko swende swende, niko tayari tayari.
Na kwa nini wewe mara nyingi sana kwenye Instagram inakuwa ni sehemu yako ya kusemea mambo yako ya moyoni yani ukitaka
Wewe unaamini ni ya moyoni, ya usoni yale hujaona ya moyoni utalala wewe.
Okay, unaposema hapo
Utalala ukiwa mpango ya moyoni, utalala eh.
unaposema Mo kwamba unatumia Insta kuongea, kuna shabiki yule alimuona akasema kwamba kwa mfano Gigi akianzisha TV show anaweza ikampeleka, kwa sababu
Nyie mtapata wapi hela?
Mbona media ziko nyingi na tunapata hela?
Nitakuwa mchoyo.
Hapana.
Kaka.
hujafikiria pengine siku moja kuwa na TV show sasa.
Basi haya jiungeni nyinyi mnifungulie TV show. Si mnafikiri kamera za babangu mdogo huko China niziagize na taa.
Simu zipo, watu wanashoot kwa simu na macho matatu wewe.
Nina muda. Umeona sasa hivi nakwenda kupanda kwenye meza.
Ni kwenye maboti tu.
And I'm very proud. Yaani enda kukaa na wapopo huko ni abegi you day ude. Yaani saa hizi mimi sijui naongea saa ngapi. Na pombe na kunywa base, unajua lazima nikae na watu wenye hano, mic kidogo hano, hano.
Na una connection.
Hii Salamu SK yuko huko ananisubiria, nikifika tu napokelewa na mweti kawe babangu mdogo. Niacheni.
Gigi, la mwisho, la mwisho, la mwisho ila shoga yako sasa hivi ni nani?
Gigi, tunamaliza.
Hii Yesu, Yesu Kristo.
Gigi, unatumia nini kwenye mwili wako?
Hakuna, ni Yesu, ni Mungu.
Like una kitambi, una nini?
Kwa hiyo imekuwa
Body iko kinanda nini?
Semgongwe naishi anakunywa sana madawa ya kienyeji. Yaani kama wao wanaloga mimi nakunywa dawa za kuwalisha, nakunywa vibaya mno. Hujanikuta mlango wa chooni. Yaani nakuwa nikutu ila niko sexy.
Sema juzi ulikuwa nice, uko una muonekano mzuri.
Ila nakunya.
Juzi umeonekana kwenye hoteli ya kifahari na zile posti zako zilikuwa zinaonyesha kama uko na mtu fulani kwa namna ulivyokuwa unaandika, lakini nakumbuka umeshatangaza uko single na miongoni mwa vitu ambavyo kama bilionea ndo yule.
Na kesho. Unaamini hivyo? Asa huyo ndo bilionea huyo. Huyo bilionea huyo.
Ndo bilionea yule.
Kwa hiyo utakuwa ni kwa unahalalisha kwamba Gigi ni atakuwa na dini na mwanaume mwenye fedha tu hata kama ni usiku mmoja.
Bilionea wangu yuko mmoja tu. Yaani Modeuji tuseme sijui aliko Dangote yule. Yaani kaka ana hela. Kaka nikifanya cha. Baby, what you want?
Eh?
Kaka nikimwambia Biben 6 pia sivitaki tena mbali. Nimetulia huku.
Akipiga chafu ya tajiri una mpunga unadondoka.
Wewe nikisema tu nimebanwa na tumbo anakuuliza wataka hospitali gani?
Am Zanzibar.
Hapana. Ni ndo navyoongeaga mimi, si nishaweza nakaa sana na Zuchu.
Mbona lafuzi kama Kizanzibari? Okay.
Ananiharibu. Na kwa utasikia wewe ananiharibu shoga yangu. Kwa hiyo ninyi msijali, bilioni yangu mimi yupo pambe tu. Yaani na hana shida na hizi mic, mtaniharibia ugali mko na huruma. Interview msikia.